Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, thumma amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu katika imani, nichukue fursa hii kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Alkadhalika sala na salamu zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa nasaha zetu hizi biidhnillahi ta'ala, Mwenyezi Mungu alituambia innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Tukaambiwa wama yulqaha illa alladhina sabaru wama yulqaha illa dhu hadhin adhim. Leo itufunze funga tuliyokuwa nayo, kuwa na mioyo ya ustahamilivu na subra. Ikiwa Muislamu anashinda kutwa bila ya kutia chochote mdomoni, hakuna anayemzuia zaidi ya kwamba anafikiria ya kwamba hili nilifanyalo Allah subhanahu wa ta'ala ananiona. Ndivyo maisha ya Muislamu yanatakiwa yawe, awe na hali ya ustahimilivu katika hali nne. Hali ya kwanza, as-sabru anil maasiya, asubirie kutofanya maasi. Aliweza kufanya lakini anaona hapana, Allah amenizuia. Leo kuna baadhi ya vijana wanatamani kutembea na mabinti, lakini anapoambiwa yule binti ana ugonjwa wa ukimwi, wanakwambia yule bwana ana umeme. Hakuna kinachomzuia zaidi ya kwamba hofu yake imetanda ya kwamba anaenda kupatwa gonjwa la nini? La ukimwi. Sio amesubiri na kustahimili ya kwamba Allah amenizuia. Kwa hiyo aina ya kwanza ni kufanya ustahimilivu kutomwasi Allah. Hali ya pili, ustahimilivu katika jambo ambalo la kumtii Allah. Namna ya pili, ya tatu ni ustahimilivu katika maudhi yatakayo kukuta. Ustahimilivu wa nne ni kutokamana na misiba mbalimbali itakayojitokeza katika maisha yako. Niashirie mifano kadhaa ya wema waliotutangulia. Kuna mwanamke mmoja anaitwa Imratu Dinar. Imratu Dinar katika vita vya Uhudi aliletewa taarifa ya kwamba baba yake amefariki, kaka yake amefariki, lakini pia mume wake amefariki. Masahaba wanaenda kumpa pole kwa kufiwa na msiba mzito. Amepoteza kaka, amepoteza baba, amepoteza mume. Swali lake nambari moja baada ya kuletewa taarifa hii, auliza kaifa halu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ikiwa leo mume wangu sipo naye duniani, baba yangu pia sipo naye duniani, kaka yangu mpendwa naye amenitoka sipo naye, kwa hali hii mtume wangu atakuwa yu hali gani? Au naye katika waliofariki ndani ya tukio hili? Anaambiwa innahu salimu, mtume wako yupo salama. Ambia hapana, hamjanambia. Arunihi, nionesheni mtume wangu yuwapi? Wanamkokota, wanampeleka kwa bwana mtume, wanamwambia hadha rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, yule mtume wako umuulizaye yupoje, hali gani, ni huyu hapa, yusalama wa afya, mtume wako ni mzima. Mama huyu alitamka lugha nzito kabisa, akasema kullu musibatin ba'daka jalal, msiba wowote utakayojitokeza baada yako wewe upo salama, hakuna msiba tena, ni wa kawaida. Kufiwa kwa baba yake, kufiwa kwa mume wake, kufiwa kwa kaka yake halikuwa zito madamu mtume wake yupo wapi? Yupo hai na ni salama. Sabru, ustahimilivu aliojengwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikutolee mfano mwingine. Kuna mtu anaitwa Urwa bin Zubairi, ni sahaba wa Mtume. Alimtembelea mfalme Al-Walid ibn Abdul Malik. Alienda yeye na mwanawe anaitwa Muhammad ibn Urwa. Mtoto alipofika pale akaenda katika zizi la wanyama, Akatoka mnyama mmoja akamshambulia huyu mtoto akafariki. Bwana mkubwa Urwa radhiallahu ta'ala anhu naye alikuwa anasumbuliwa na maradhi ya kansa. Mfalme anamwambia, huu mguu wako huu haupo salama, ili kulinda usalama wa maisha yako tukukate mguu. Akasema haina neno. Ukaletwa mkasi, eti mkasi msumeno. Wakati huo zana za teknolojia hazipo, uletwa msumeno ukakatwa mguu. Baada ya pale akasema, laqad laqina fi safarina hadha nasaba, safari yetu hii haikuwa nyepesi, ilikuwa ni mzito. Nilikuwa na watoto 7, Allah amechukua mmoja, amenibakishia 6. Nilikuwa na miguu miwili, Allah amechukua mmoja, mmoja amenibakishia. Tazama subra aliyokuwa nayo. Kipindi cha mwaka huu mfalme akapokea ugeni mwingineo, wa fihim rajulun dharirun min bani Absi. Ugeni huu unatoka katika koo ya Bani Absi. Ndani ya ule msafara uliomtembelea mfalme kuna mlemavu wa macho. Alwalid ibn Abd al-Malik anamuuliza, alam takun aghna nnas, sio wewe tajiri uliokuwa bilionea, mfanya biashara mkubwa, sio wewe? Anasema lakad ata alayya yawmun min al-ayami wa ana aghna an-nasi ala al-itlaq. Masiku yangu ya nyuma iliyopita nilikuwa tajiri mkubwa, hakuna ambaye atafawaku bimali, anayenizidia kwa mali. Alafu akasema fanibtu yawman ala wadin, siku moja nimelala nyumbani kwangu jangwani, fa idha nadda ba'iru minni, hatimaye ngamia wangu mmoja alikuwa na tabia kutoroka toroka, naenda kumwangalia katika zizi, ametoka, nikaenda kumtazama, nikaenda kumtafuta. Kipindi ambacho narudi na mnyama wangu, fa idha bisailin kharaba jamia mali wa ahli, nyuma Allah akaleta mafuriko makubwa, yakaharibu mazao yake, yakaharibu makazi yake na familia yake. Anasema falam yabqa illa mauludin, isipokuwa mtoto mdogo ambaye ametundikwa, muallaqun ala shajara, yupo juu ya mti. Mke tayari ameshabebwa na maji, wanyama wake wamebebwa na maji, nyumba yake pia imebebwa na maji, imesombwa. Anashangazwa maisha ya namna gani? Mtoto wake anamtazama, yupo juu. Ageuka nyuma, huyu mnyama naye anamporonyoka, anamtoka, anamkimbilia. Fa idha bi sauti sabiyin, hatimaye anasikia sauti ya ukelele wa mwanawe. Fa idha bidhibin akala, mbwa mwitu amepanda juu ya mti amemshambulia. Subhanallah, analia kwa msiba mkubwa. Nilikuwa na nyumba yangu imebebwa na maji, ilikuwa na makazi yangu, mali zangu, watoto wangu, mke wangu. Leo wote hao wameshabebwa, wameshaondoka. Maisha haya naishi vipi? Hebu nipande mnyama wangu niondoke, niende eneo lingineo nikapate msaada wa kijamii. Anasema naenda kumpanda huyu mnyama, faharaka rijlaihi, anatikisa miguu yake ya nyuma, faama basari, akanitia upofu macho yangu. La haula wala quwwata illa billah. Alikuwa na macho, amepoteza macho. Alikuwa na mali, amepoteza mali. Alikuwa na watoto, amepoteza watoto. Alikuwa na makazi, amepoteza makazi. Alikuwa na mali nyingi, zote zimeteketea. Mfalme anawaambieni, intaliqu bihi ila Urwa bin Zubair, nendeni naye kwa Urwa bin Zubairi, liya'lama anna fi nnasi man huwa ashaddu balaan minhu, ajue kuna watu wamepatwa na mtihani mkubwa kuliko uliomkuta yeye. Amepoteza mguu yeye na amepoteza mtoto mmoja. Huyu amepoteza macho, amepoteza watoto, amepoteza wake, amepoteza na mali kwa ujumla. Pamoja na hayo yote alisema alhamdulillahi ala kulli hal, alimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu. Leo wafanya biashara pindipo wanapoporomoka kibiashara, wanatazamia ya kwamba kuna mkono wa mtu umeingia, si bure. Yanapomkuta mitihani mbalimbali, anaamini ya kwamba hapana, kuna jambo linaendelea.
Funga itufunze kuwa na subra. Wallahi ndugu Waislamu, hata ndoa wema waliotangulia walifanikiwa kupitia ustahimilivu. Nimalizie kwa mifano miwili. Mfano wa kwanza ni yule mtu mmoja anaitwa Imran bin Hitan. Imran bin Hitan, mashallah, Allah alikuwa alimpa mtihani mfupi, vijana wanaita kiomoro. Akampa mtihani mwingine, sura aliyokuwa nayo la haula wala quwwata illa billah, sura imepoteza ushirikiano. Yani kama wewe anakuja kwako anapiga hodi, bwana mkubwa, nataka nifanye habari hapa kidogo, nipelete posa kwako. Ukimuona unasema hapana, umepotea njia, sio hapa ulipokusudia. Lakini Allah subhana akamjalia bwana akapata chombo, mwanamke aliyompata mashallah mzuri, vijana wanaita si namba 9 si namba 10, wataijua wao. Siku moja anatoka mihangaikoni, arudi nyumbani kwake, anamkuta mke wake amejipamba vizuri mashallah, anukia, amevaa vizuri, urembo na nini. Mwanamume alishindwa kustahimili, akasema asbahti jamila, mke wangu mbona leo mzuri sana, kuna nini, kulikoni? Tofauti na wanawake wa leo, wanaoga, wanavaa vizuri pindipo kuna shughuli sehemu fulani. Yeye amejipamba kwa niaba ya nani? Ya mume wake. Sasa anamsifia hivi, mke akaona du, kwa mara ya kwanza leo nasifiwa na mume wangu. Akasema iyyaka wa ana min ahli aljanna, mimi na wewe ni watu wa peponi. Mume anashangazwa, min aina alimti dhalika, umejuaje? We sio mtume. Hii pepo tunayegawiana kama miogo leo inakuwaje? Akamwambia, sikiliza nikwambie mme wangu, kad ibtalaka Allahu bimithli fashakarta. Wallahi hakuna mwanaume aliyopata mtihani mkubwa duniani kama wewe. Unajua mme wangu, hakuna mwanaume aliyopata mwanamke mzuri duniani kama wewe. Pindipo pale ulipopata ukasema alhamdulillah, ukashukuru kwa kupata kitu kizuri. Wakad ibtalani Allahu bimithlika, nami Mwenyezi Mungu amenipa mtihani mkubwa. Hakuna mwanamke aliyopata mtihani kama mimi. Hakuna mwanamke aliyopata mwanamume mwenye sura mbovu kama mimi. Unajua mume wangu na sura mbovu wewe? Usinione mimi na yeye tunaishi labda ni handsome boy. Fasabartu, nimekuvumilia tu, maisha yaendelee. Sasa kama wewe ulipopata kizuri ukasema alhamdulillah, nami nilipokosa kizuri nikastahimili. Ashakiru wassabiru min ahli aljanna, anayeshukuru ni mtu wa peponi na anayestubiri na kustahimili ni mtu wa peponi. Katika ndoa pia, kumbe siri ya mafanikio subira inafanyaje? Inahitajika. Nimalizie kwa huyu mtu wa mwisho ambaye katika wema aliotangulia aliyopatapo kumuoa mwanamke mutadayina mwenye dini, fatalaqaha, akamwacha. Alipomwacha, eda ya kwanza na ya pili, sheria inamtaka mwanamke akae kwa nani? Kwa mume wake. Mwanaume anamfukuza mke, hebu toka humu ndani, litazame jana mke gani limefukuzwa kwao. Akasema, ni kushangaza wewe mume wangu ambaye Allah amekutaka mimi nikae kwako, leo wanitoa ndani, nikuonee wewe haya. Kila anaporudi umsimanga maneno, mtolea maneno mabaya, mwanamke anastahimili. Akajiuliza, hivi mimi mtume wangu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam si amenifunza namna ya kutunza ndoa yangu? Akasema wacha nifanye. Mwanamume ametoka mihangaikoni, akaandaa chakula chake vizuri, akakiweka mezani. Na yeye mwenyewe mashaallah akajiandaa vizuri mno, akaenda akajilaza kitandani kama alivyozaliwa. Bwana mkubwa anarudi ndani, anafungua mlango, anaona meza, mashallah, kuna biriani imenona, chakula kipo kizuri. Atazama kitandani, lile jukwaa linatakiwa likatolewe hotuba ya taifa. Akaona hapana, hichi chakula kitapikwa kingine kikiharibika, lakini lile jukwaa pale lina haki maalum, wacha nisogelee nikalitendee haki. Alienda pale kitandani alipolala mwanamke. Mwanamke anamuuliza mumewe, Vipi mme wangu? Mume anasema samahani, nimeteleza, nimeanguka. Mke anamuuliza, hivi wa kuteleza na kuanguka, mimi niliyokuwa juu ya kitanda kuanguka chini, ama wewe wa chini ukaanguka ukateleza ukaangukia juu? Akasema fahamu hivyo historia leo, mimi nimeteleza kutoka chini nimeangukia juu. La'alla Allahu yuhdithu ba'da dhalika amra. Wallahi mahusiano alirudi tena upya kuliko pale walipotoka, kwa kutunza subra yao walioelekezwa na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Nikuombe ndugu yangu katika imani, funga yako ikujenge ustahimilivu, ikujenge ustahimilivu na subra unapopatwa mitikisiko, unapopatwa mapigo ya kiuchumi, labda kuna ugawaji wa tende, usiwe wewe wa kwanza kuwahi, we basi mwache ndugu yako apate, alafu utachukua. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.